Umepewa jukumu zito la kuwa spokesman, lakini nitazungumza kwa uchache kwa sababu Mheshimiwa Balozi ana kazi nyingi. Your Excellency, Ambassador wetu wa Uganda hapa Tanzania, mwenyekiti wangu kakaangu Richard Kasesera, dada yangu mpenzi Helen, viongozi wote mlio na dhamana ya jambo hili, wageni waalikwa, wanahabari wenzangu, habari za mchana. Niseme tu asante. Kushirikishwa katika jambo kubwa kama hili ni heshima. Ni heshima kwanza kwa nchi yangu, heshima kwa familia yangu, lakini heshima kubwa ni kwa mpira wa miguu ambao nimekuwa nautumikia kwa muda mrefu. Kumbe football inaweza ikakuconnect na mambo mengine nje ya football. Kwa hiyo ni heshima sana kwa mpira wa miguu ambao kwangu mimi ni zaidi ya mchezo. Dadangu Helen, ni kweli uliniambia na nisaidie kuzisemea tuzo hizi na niuvae uhalisia na uhusika. Ukiamini naweza kuchangia kuzibusti kidogo kwa kusema, kuzipamba, lakini na kuonyesha hizi tuzo ukubwa wake. Mimi kwangu, zamani tulikuwa na kawimbo fulani tunakaririshwa, vijana ni taifa la kesho, vijana ni taifa la kesho. Ikawa imeingia vizuri kweli kweli kwenye akili zetu, na tukawa tunasubiri hiyo kesho yetu ifike. Lakini right now tunasema vijana ni taifa la leo. Nimemsikiliza Mheshimiwa Balozi hapa alivyoongea kwa hisia kali juu ya fursa ambazo vijana wa Kiafrika hususan East Africa, kama tungekuwa na umoja wa kisawasawa tungefika wapi na tungekuwa na ukubwa kiasi gani. Ndugu zangu, amezungumzia swala la kuwa na fedha au currency aina moja kwa maana East Africa au Afrika, ambapo wenzetu wanafanya. Sijui tunakwama wapi, lakini nadhani kuna haja na ipo hoja, Mheshimiwa Balozi, na ili kwako naliwakilisha. Akili ukizisoma zao, ukisoma body language za vijana hawa, hayo yako katika matamanio yao, lakini sera za nchi zetu hazitoi hiyo fursa ya moja kwa moja kuwapa nafasi ya kufikiri na kutoa mawazo yao mbadala ya namna ya kuipeleka mbele East Africa. Haipo nchi, sijui, labda nitafundishwa leo, kati ya nchi zetu za East Africa ambayo katika balozi yake ina dawati maalum la vijana kama ilivyo na madawati ya uchumi, ya ulinzi, ya mambo ya siasa. Kuna haja na hoja sasa ili kutuunganisha vizuri na kuwaunganisha vijana hawa, kuwe na dawati mahsus maalum litakaloratibu na kusimamia maendeleo ya vijana wa East Africa.
Tusiishie kwenye kuwatuza tu. Hii tutaifanya kwa nguvu sana balozi, na kuhakikishia mimi katika eneo ukinipa nilifanyie kazi, sina, wanasema sina kazi mbovu. Naliingia very, very swing, naliingia kwa nguvu sana. Na tutatuza watu ambao wana deserve kupata hizo awards, lakini tungekuomba na mabalozi wenzio ambao watanisikia, angalau sasa kuwe na madawati ya kusimamia na kushughulikia maendeleo. Na hii sio changamoto. Hawa vijana wa sasa hivi hawa, sijui neno challenges tumelitafsiri vipi kulitoa kwenye Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili, lakini nasema vijana wana changamoto ya ajira. Changamoto ni kitu kinachotatuliwa, sio changamoto. Kwangu mimi ajira is not challenges, it's a problem. Changamoto ni jambo ambalo linakaa mna discuss, hili ni tatizo. Inapokosekana ajira kwa vijana haiwezi kuwa changamoto. Yaani ni sawasawa na nyumbani kwako, akiingia mende hivi au kipanya kidogodogo, ile ni changamoto na, lakini kama anaingia nyoka, it's not changamoto, it's a tatizo, problem. Kukosa ajira ni jambo ambalo lipewe uzito. Changamoto inatafutiwa lugha fulani ya kulifanya jambo jepesi hivi. Hapana, ajira ni tatizo, sio changamoto. Yaani sisi hususan politicians wetu wakati fulani unaona wanalifanya jambo wanalirahisisha changamoto ya ajira. Ajira iwe changamoto. Changamoto labda utasikia changamoto ya watoto kukosa madawati. It's not changamoto. Tatizo. Yaani ukilisema tatizo maana yake unalichukulia kwa uzito mkubwa. Mbona corona hatukusema changamoto? Tulijua ni tatizo. Na umeona tulivyokuwa serious kulisimamia. Lakini tungeliweka this is challenges. Ingekuwa okay challenge, tutakaa kwenye workshop, tungefanya ma symposium ili kuliondoa hiyo challenges. Lakini tumeweka ni tatizo, dunia nzima ikasimama kujua hili ni tatizo, na angalau sasa tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo mimi ningeshauri katika mambo serious kabisa, hili neno changamoto linafifisha ukubwa wa matatizo tulionayo kwa kigezo cha lugha ya changamoto. Tuvuke huko sasa, tuseme hili ni tatizo, hili ni changamoto, hii ni starehe. Yaani tuwe very specific na very clear ili kuonyesha ukubwa wa matatizo tulionayo kama vijana. La mwisho, vijana, hii ni fursa. Mengi mmefanya. Vijana wa East Africa mmeonyesha nguvu yenu. Mi kazi yangu itakuwa ni kuwasemea katika tuzo hizi. Kazi yangu itakuwa ni kuzipamba kwa ukubwa unaostahili. Ni heshima kwenu zaidi kuliko Helen na Kasesera na timu yao. Nawaomba kwa application itakayokuwa imezinduliwa kwa mfumo wowote ule, tushiriki kuwatuza watu wanao deserve. Nilimwambia Helen, mimi shida yangu moja, siwezi kukaa katika kamiti ya tuzo ambazo tayari washindi wake tunao mifukoni kwetu. Yaani tuzo hizi hawa watakaokuwa nominated ni lazima watokane na vijana wenyewe, sio watokane na sisi. Yaani mtu aone kweli huyu ana deserve kupata hii award. Haiwezekani tumpe mtu alafu watu, inawezekana watu wote wasiridhike, lakini walau 95% waseme yes, he deserve it. Unampa tuzo mtu. Yaani kwa mfano kuwe na tuzo ya kijana mtanashati zaidi Afrika Mashariki, mfano example, alafu hiyo tuzo mimi nakuwa nominated kweli? Watu watasema hapa kuna walaki ni hapa. Mtu anashangaa. Lakini walau ukisema tunatafuta tuzo Haji Manara ni nominated, Katika eneo fulani ambalo mtu anasema yes, ana deserve angalau kuwa nominated. Yaani tufanane na hiyo tuzo Helen, tuwe katika jambo la watu tulifanye kwa kiwatu watu, yani tusiwe tumeweka interest zetu. Na naamini nimekuona dadangu uko serious sana, tutawatuza watu wanao deserve. Nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa heshima hii tena. Dadangu Helen, umeniambia kuna safari ya Uganda, Kenya, South Sudan, Burundi. Mimi bahati nzuri nimetembelea nchi zote za Afrika Mashariki na nazijua, na balozi nikuhakikishie, mimi ni muumini mkubwa sana wa Waganda. Wakati nasoma China tulikuwa watu wa mataifa mengi ya kutoka Afrika. Rafiki zangu walikuwa Waganda, kwa sababu Waganda na mimi kuna kitu tuna share. Waganda watu wa kufurahi muda mrefu, na mimi napenda kufurahi. Hata katika maisha yangu, katika career yangu kama spokesman wa football, ambaye sasa hivi ni captain wa timu ya taifa ya Uganda, anaitwa Khalid Aucho, ni ndio my best friend player zaidi, ambaye tuna communicate kila na kabla na baada ya mechi, vipi tutashinda. Hata jana kabla ya mechi ya Azam na Simba nilimuuliza unaonaje mechi ya leo, akaambia Azam wanafungwa. Baadaye akaambia lakini ngoja, akanitumia tena message, I say mechi ninavyoiona Azam wanashinda. Utaona namna ambavyo mimi niko karibu sana na Waganda. Emmanuel Okwi alikuwa star mkubwa hapa wakati anacheza Simba, alikuwa my best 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 friend, na kwangu ni best player of all time foreigner alopata kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo utaona namna ambavyo nawakubali sana Waganda, na kuna mabinti wazuri Waganda, na historia mimi nina mabinti ni dam dam. Kwa hiyo balozi, I'll be there inshallah. Shukran sana, Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana, makofi mengi mengi tena, ongeza makofi mengi mengi. Haji, Haji.